Sehemu ya tano ya inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu leo tarehe 19 Februari 2026.
Updates za kesi
Kama bado hujasubscribe, ni kuombe ubonyeze neno subscribe ili usipitwe na updates zetu. Asante, tuendelee. Sasa tulipoishia. Mheshimiwa Lissu anaendelea kumfanyia cross examination shahidi Koplo Vincent. Mheshimiwa Lissu anamwagiza shahidi, waeleze waheshimiwa majaji kama kuna mtu yoyote alishuhudia ukiandika hayo maelezo. Shahidi Koplo Vincent anajibu, hakuna, niliandika mimi mwenyewe. Mheshimiwa Lissu anauliza, uliambiwa na OCS ukamkamate P9 kwamba anahamasisha watu kuchochea na kuzuia uchaguzi mkuu wa 2025? Waeleze waheshimiwa majaji ulimkamata kwa kosa gani? Shahidi Koplo Vincent anajibu, wakati namkamata alikuwa hafanyi kosa lolote. Mheshimiwa Lissu anamwagiza shahidi, waeleze majaji kama kwenye maelezo yako umeeleza huyu P9 alikuwa anapanga njama na nani, kwa sababu njama haipangwi na mtu mmoja. Shahidi Koplo Vincent anajibu, sijaeleza. Mheshimiwa Lissu anamuuliza shahidi, waeleze majaji kwa ufahamu wako kuna kosa la kuzuia uchaguzi mkuu usifanyike? Shahidi Koplo Vincent anajibu, kosa lipo. Mheshimiwa Lissu anauliza, kwa sheria gani au kwa sababu wewe ni polisi? Shahidi Koplo Vincent anajibu, mimi sijui, lakini hapo kosa lipo. Mheshimiwa Lissu anamwambia shahidi, acha ubabaifu na kuonyesha sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge ya 2024. Hii haina sehemu yoyote kama hiyo, unachokisema ni kosa. Wewe unasemaje? Shahidi Koplo Vincent anajibu, mimi sijui. Mheshimiwa Lissu anamuuliza shahidi, je, unafahamu kosa ninaloshtakiwa nalo? Shahidi Koplo Vincent anajibu, ndiyo, unashtakiwa kwa kosa la uhaini kutokana na matendo yako. Mheshimiwa Lissu anauliza, matendo yangu yapi? Shahidi Koplo Vincent anajibu, nayafahamu machache kutokana na kauli zako, ninazifahamu chache. Mheshimiwa Lissu anauliza, mitandaoni kuna kauli zangu nyingi sana, kuna video nyingi mno, ni zipi hizo chache unazozifahamu? Shahidi Koplo Vincent anajibu, yani uchaguzi wa mwaka huu, da. Mheshimiwa Lissu anamuuliza shahidi, je, umeiwasilisha video hiyo ili majaji waione? Shahidi Koplo Vincent anajibu, hapana, sijaiwasilisha. Mheshimiwa Lissu anawaambia majaji, waheshimiwa majaji, kwa upande wangu sina maswali zaidi. Mheshimiwa Jaji, upande wa mashtaka re-examination. Wakili wa serikali anamuuliza shahidi, shahidi, eleza onyo katika maelezo huwa inatumikaje? Shahidi Koplo Vincent anajibu, huwa inatumika kumuonya mtuhumiwa. Wakili anauliza, wewe unaruhusiwa kusaini mwenyewe? Shahidi Koplo Vincent anauliza, ndiyo, naruhusiwa. Wakili anawasilisha, ni hayo tu mheshimiwa. Mheshimiwa Jaji anasema, shahidi unaruhusiwa kuondoka. Shahidi anavuta pumzi kubwa kisha anaondoka. Itaendelea sehemu ya 6 kwenye posti ijayo. Hakikisha umebonyeza neno subscribe hapo ili usipitwe na updates zetu. Asante, like na utuachie comment hapo chini ya video. Asante.